Nilikuwa naomba Mchaga, Mchaga njoo. Tukaa hapo. Nataka nizungumze na Mchaga leo. Amen. Tutakwenda kujifunza leo. Nilikuwa naomba nichukue chaki hapa, niwakaribishe tukajifunze maarifa mengine. Mwambie mwenzako maarifa.
Maarifa.
Uko darasa la saba, uko shuleni, sawa?
Ndio.
Lakini kuna kitu unakitaka, sawa?
Ndio.
Na kama haujajua, na kama haujafahamu, kama haujagundua, nataka nikuambie leo ugundue hicho kitu, sawa?
Ndio.
Kwamba uko darasani kwa sababu kuna kitu unakitaka, sawa?
Ndio.
Je, umeshaona hicho kitu ambacho unakitaka?
Ndio.
Haitoshi tu kutoka nyumbani unamwaga mzazi unamwambia naenda shule. Alafu haitoshi tu kuwepo shuleni kuitwa jina kwamba umehudhuria shuleni. Hilo sio jambo la maana, sawa?
Ndio.
Jambo la maana, uko shuleni kwa sababu kuna kitu unataka, sawa?
Ndio.
Kuna kitu, kuna kitu, ndio maana yake.
Nataka. Nataka.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi semesha ufahamu wako, semesha moyo wako, anza kutafsiri kwamba ni nini unataka, ni nini unataka, na hicho ambacho umeona kwamba unataka, nenda kakifanyie kazi kwenye mtihani.
Nataka.
Sawa jamani?
Ndio.
Hicho ambacho umefikiri kwamba unahitaji, nenda fanyia kazi kwenye hicho kitu, kitapatikana kwenye mtihani.
Mtihani.
Hicho ambacho umefikiri kwamba unahitaji kwenye maisha yako, sawa?
Ndio.
Nenda fanyia kazi kwenye mtihani. Je, kadiri tunavyozungumza hivi, moyoni mwako kuna kitu umesikia kwamba unataka?
Ndio.
Wangapi wamesikia kwenye mioyo yao kuna vitu wanahitaji? Wangapi? Ni hawa tu. Yenyewe ndio mtapata, sawa?
Ndio.
Manake kwenye moyo wako kama hakuna kitu ambacho umesema nataka nipate, nataka nifanikiwe, basi hata ukienda ukafanya mtihani, maanake kwamba ule mtihani haufanyi kama unakwenda kufungua mlango ambao mule kufungua kile chumba ambacho mule ndani kuna vitu, si ndio?
Ndio.
Maana yake ni nini? Ukiingia kwenye, ukitaka mafanikio yamefungwa kwenye chumba fulani, na kwenye kile chumba kunahitajika mtu mwenye nini? Ufunguo, sawa? Mwenye nini? Na huu ufunguo ni kitu kinaitwa elimu na maarifa. Elimu na nini?
Maarifa.
Na maarifa. Sasa usipokuwa na elimu pamoja na maarifa, ni ngumu sana kupata vile vitu vizuri vilivyoko wapi? Mahali palipo jificha, ama vitu vilivyofungiwa mahali fulani. Lazima uwe na nini? Na ufunguo, si ndio? Ambayo ni elimu na nini?
Maarifa.
Na maarifa. Sasa tayari elimu umeshapewa kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Lakini sasa tunakwenda kutafuta, tunakwenda kupata ufunguo wa kufungua hatua nyingine, ambayo ile hatua itatupeleka kwenda kupata vile vitu ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu. Si ni sawa?
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio.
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 Sasa leo nilikuwa naomba tukajifunze, kapeane maarifa kwa kitu kinachoitwa roho ya asili. Sema roho ya asili.
Roho ya asili.
Ehe. Kwa hiyo kama kuna mtu anaandika, anaweza akaandika. Sawa jamani? Roho ya asili. Roho ya asili.
Naomba kila mtu anisikilize. Sawa? Huyu mtu akawa anasema kaskazini hakutawahi kutokea rais. Huyu mtu alizungumza hicho kitu. Akasema kaskazini maana yake ni kuanzia Moshi mpaka huko Arusha, si ndio? Hata kaa atokee nani? Rais atakayeongoza nini? Tanzania, si ndio? Huyu mtu nikamtafsiri sana. Roho yangu ikasema ni kwa nini? Kwa nini huyu mtu aseme hivyo? Kwa nini atudharau kiasi hicho? Kwa sababu hata pale Moshi kwetu Wachaga wapo, na Wachaga na wametangulia kwa elimu na ni watu wajanja, si ndio? Lakini iweje huyu mtu aseme hadharani kabisa kwamba hata kaa atokee rais kaskazini, si ndio? Nikamfuatilia huyu mtu, lakini pia vile vile nikaingia kwenye maombi nikaangalia huyu mtu ameona nini kwenye jamii ya watu wa kaskazini, si ndio? Nikafuatilia sana, nikajua amesema hivi, wakati wengine wametangulia kusoma kwenda shule, watu wa kaskazini walikuwa wanafuga na kuoa, sawa? Wenzao wanaenda shule, wengine wao kazi yao ni kuoa na kuolewa pamoja na kufuga, si ndio? Sasa ni nani mwenye akili katika hiyo jamii mwenye uwezo wa kuongoza Tanzania? Yupo? Yupo? Lakini ni kweli ukiangalia vizazi vya utawala katika nchi, unakwenda kuangalia kwenye vizazi vya utawala huku kaskazini au Masaini, hamna kizazi cha utawala kwa nchi, kwenye nchi, si ndio? Tumekuja kupata faida tu, tumebahatika mmoja Lowassa ndio alienda kidogo akawa waziri mkuu pale, lakini kwenye vizazi vile vya utawala hatuna, si sawa? Lakini kuna amechungulia, yule mtu amechungulia hii jamii akasema hamna kitu, hamna kitu. Okay. Sasa na mimi nikachunguza kiroho. Nikachunguza kinini? Kiroho. Sasa nikaenda kugundua kuna kitu kinaitwa roho ya asili. Hii roho ya asili tutakwenda kuangalia roho maana yake ni nini, alafu asili maana yake ni nini, si ndio? Hii roho maana yake ni nguvu. Sawa? Yaani roho maana yake, sawa? Maana yake ni nguvu, sawa? Ni nguvu au uwezo. Uwezo ambao uwezo au uwezo. Sasa huu uwezo ni nguvu au ni uwezo? Roho ni nguvu au ni nini?
Ni
Ni uwezo ambao una msukumo mkubwa ndani ya mtu. Sawa? Ni uwezo ambao una msukumo mkubwa sana. Si umeona kitu eh?
Ndio.
Sawa. Sasa hii ndio roho. Hii ndio roho. Na hii inafanya kazi kwa siri kubwa sana. Sawa eh? Inafanya kazi kwa siri kubwa sana. Sasa kwa sababu ni nguvu na ni uwezo, inafanya kazi kwa msukumo mkubwa sana. Sawa? Sasa Inafanya kazi kupitia vyanzo vyake fulani. Sawa jamani? Ehe, kwa sababu hii ndio roho. Alafu asili maana yake ni vyanzo. Sawa eh? Asili. Kwa tunasema asili maana yake ni chanzo. Ni chanzo, sawa eh? Ehe. Ni chanzo au mwanzo. Au mwanzo. Sasa hii hapa ina mahusiano sana na hii. Sawa eh?
Ndio.
Ina mahusiano na nini?
Nine.
Na hii. Sasa chanzo ambayo ni asili, halafu pamoja na roho ambayo ni uwezo. Umenielewa hapo?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa kabisa?
Ndio.
Sasa twende kwenye maisha ambayo tunaishi sisi. Twende kwenye maisha ambayo tunaishi sisi. Je, kama kwa sababu tunayo asili maana yake ni chanzo. Naomba nichukue mfano. Simama kijana, njoo. Mfano asili ni chanzo, si ndio? Chanzo, mfano kama ni chanzo alikotokea huyu, sawa eh? Huyu hapa nyumbani kwenu kuna polisi, kuna mwanajeshi, kuna diwani, kuna mbunge, kuna waziri, kuna mwenyekiti wa kijiji.
Hapana. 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 Ndio.
Nyumbani kwenu yuko mwenyekiti wa kijiji, sawa.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu hapa anaenda anasema hivi, nataka niwe waziri, si ndio eh?
Ndio.
Nataka nini niwe nini?
Wazi.
Waziri, sawa. Hii roho ambayo ni nguvu yenye msukumo katika kile kitu alichokiwaza yeye, inakwenda inamwambia kuna chanzo, nani ameanzilisha hii kitu kwenye ukoo, kitu ambacho jamaa anawaza, nani ameanzilisha? Hii roho inakwenda inamuuliza mwanzo, nani kaanzilisha? Alafu huyu anasema hatuna kitu kama hicho. Umenielewa?
Ndio.
Huyu anasema hatuna kitu kama hicho ambacho huyu jamaa anakiwaza. Sawa eh?
Ndio.
Tulicho nacho kwenye ukoo wetu. Sasa hii asili inakwenda inasema tulicho nacho kwenye ukoo wetu ni ng'ombe, ni kuishi porini, nyumba ni za nyasi na matope, ndio tuko nayo kwenye ukoo wetu, sawa?
Ndio.
Lakini magari tulionao sisi ni punda, kubeba maji, kubeba kuni, si ndio?
Ndio.
Sio kitu cha kucheka. Kwa hiyo huyu jamaa, hii nguvu inakuja inamzuia kwenye kile anachotaka, kwa sababu mwanzo amesema sisi hatuna hiyo kitu huyu mtu anachokiwaza. Alright. Sasa kama tutataka kwenda kufanikiwa, ndio maana tunakuja kuwasaidia, kuwaombea. Maombi yanamvusha mtu kwenda mahali namna, ili usije ukazuiliwa na nini? Na nini? Na hii roho, kwa sababu hii hapa ndio inawezesha. Roho ndio inawezesha, sawa eh?
Ndio.
Lakini haiwezeshi bila kuuliza nani? Mwanzo nani alianzilisha ualimu kwenye ukoo? Nani ameanzilisha udaktari kwenye ukoo? Hamna. Unafuata njia gani iliyotengenezwa? Ipo eh? Ndio maana ni rahisi. Ni rahisi ukimaliza darasa la saba kuolewa ni rahisi. Kwa sababu gani? Hata mama aliolewa, si ndio? Hata mama aliolewa.
Aliolewa.
Kuolewa ni rahisi, lakini sema nataka kuwa waziri wa fedha. Mama alikuwa waziri wa fedha?
Mama mdogo, mama mkubwa, bibi, bibi wa bibi, bibi wa bibi wa zamani. Alishaikuwa hivyo. Sasa hiyo njia ambayo unataka kuendea imetengenezwa na nani? Nani katengeneza hiyo njia ambayo unataka kufuata wewe? Yupo? Yupo aliyekuchongea hiyo njia? Unakuta basi hiyo njia ni mlima. Unafanyaje? Unapanda mwenyewe? Si unateremshwa hapo kwa sababu kwani kuna nini inakuwezesha upande? Hii roho unayo? Kwa sababu hii roho inasema huyu mtu anataka kufanya hivi, alafu anakwenda anamuuliza babu yako. Babu anasema hatuna hii kitu mazingaombwe. Anasema hatuna hii kitu, si ndio? Kitakacho kukufikisha pale ambapo hujapatengenezewa wewe, hujatengenezewa njia ya kufika pale unapotaka kufika. Sasa kitakacho kufikisha wewe ni nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Yule mtu alisema rais hatatokea kaskazini kwa sababu alijua hii kitu na akajua na hii. Sawa eh? Ndio maana alisema hadharani kabisa, moja kwa moja hatokei. Alijua hii kitu. Sawa eh? Hii roho ya asili alijua kabisa kwamba okay, wengine babu zao waliwatengenezea hiyo njia, kwa hiyo wanafuata hiyo hiyo, si ndio? Hiyo hiyo. Na ndio maana hata wenzetu wanafanikiwa pale Kilimanjaro Wachaga kwa sababu moja, walikuwa wana mababu zao wa kwanza waligunduaga biashara, na ndio maana Mchaga yeyote utamkuta yani anafanikiwa tu kwenye biashara, yani akifanya biashara tu anafanikiwa. Kwa sababu gani? Na akienda popote, yani hata Mchaga akija hapa Monduli hapa anafungua biashara. Kwa sababu gani? Asili yake kuna mtu alitengeneza njia kwanza. Kwa hiyo Wachaga wote wanafuata nini? Hiyo hiyo njia, si ndio? Hebu jiulize, Wamasai wametengeneza njia gani? Haleluya. Ndio. Pamoja na kufuata na pamoja na kufuga ng'ombe. Wewe ulishasikia ng'ombe anapelekwa benki? Noti linakaa nini? Wewe nishakwambia siku ile kwamba bwana ise thamani haipo kwenye ng'ombe. Thamani iko kwenye noti, si ndio? Na hii noti inapelekwa wapi? Inakaa benki. Kwa hiyo thamani pia ama mzunguko wa hela hauko kwenye ng'ombe, hauko kwenye nini? Mzunguko wa hela uko kwenye biashara. Nikakwambia kuna kitu kinaitwa Bureau Exchange, si ndio? Kuna biashara ya fedha na kuna biashara ya vitu, si ndio? Sasa hebu niambie nyinyi sasa, ndugu zanguni, watu wa kaskazini, akiwepo Mchaga, si ndio Mchaga? Na nyie wote, hivi mmeelewa hiki kitu? Roho haijawauma mtu kusema rais atokee nani ya kaskazini?